Wanateka tena. Wananchi tuungane, tupige kelele, tusisubiri hali iwe mbaya kama wakati wa Magufuli. Sasa mimi najiuliza, juzi wamemteka Sativa. Magufuli ilikuwa akitekwa mtu amruhusiwi hata kumuombea. Lissu alipigwa risasi, tukataka kufanya maombi mpaka wachungaji walikamatwa wakarudi nyuma. Huyu mama Rais Samia ametekwa mtu, ametoa mpaka hela ya matibabu. Sasa najiuliza, kwa hiyo hana taarifa. Sasa kama vyombo vinateka watu alafu mkuu wa vyombo hana taarifa, basi hapo tuna tatizo ndugu zangu kama taifa. Na nataka kujiuliza, nakumbuka kuna wakati kuna kiongozi mmoja mstaafu tulijiuliza sana, alisema Rais Samia ndiye mgombea 2025, labda mambo yaharibike sana. Sasa isije akawa anamharibia mambo yeye juu ya amke, kwa sababu sio tunamtetea, lakini yeye ndio yuko Ikulu sasa hivi. Stability ya taifa ni stability yetu wote. Tunataka nchi iwe na amani mpaka tutakapoenda kuichukua kwa amani mwakani kwenye uchaguzi mkuu 2025. Ndugu zangu, unakuwa corrupted, unakuwa kipofu, unasahau hata ulikotoka. Na ndio maana mimi nasema hakuna hela au ahadi CCM watanipa mimi Sugu eti niende CCM, kwa sababu hakuna nitakachokipata ambacho sikipati Chadema. Cha msingi ni mapenzi ya watu, cha msingi ni maombi ya watu. Ndugu zangu, CCM wanatumia ma V8, gari la milioni 500, mtoto wa maskini na uko kimya, haupingi wala hauhoji. Mimi nasema serikali ya Chadema tukichukua nchi na mimi nikiwa mle ndani, haki ya mama nitapeleka watu na tutapambana, na najua hili liko wazi. Hatuwezi kuruhusu ma V8 ya kijingajinga tu, DC V8, nani V8, afisa elimu V8, sijui nani V8, hakuna, haiwezekani. Hizo pesa ni nyingi sana. Waziri wa kilimo mpe pickup double cabin yenye kiyoyozi ndani, anapokwenda mashambani aweke na mfuko wa mbolea humo ya mfano, kama ni minjingu au ni nini, abebe huko nyuma, aendelee huko shambani. Waziri wa ujenzi, barabara ziko wapi hapa? Kwenda kule Busokelo na chanja mbuga hapa masaa 2, wakati hapa ilikuwa ni mwendo wa nusu saa au dakika 20 tu, kama kungekuwa na lami. Barabara ni mbovu, alafu waziri wa ujenzi unampa V8 la milioni 500, ataendaje nalo kule? Mpe hata trekta la kutembelea huyo, au greda kabisa ikibidi. Ikibidi mpe hata greda la kutembelea waziri, ili anapokwenda huko asembue na barabara humo njiani. Kwa hiyo CCM tunaitoa madarakani kwa sababu inapenda anasa, inatumia fedha nyingi sana, jasho la wananchi kuishi kifahari, magari ya milioni 500. Tukaja tukawaambia kwamba safari za nje za rais ni muhimu, kwenda kukutana na wenzake. Hatutaki tufike huko wakati tuko hoi, wakati tumepasuka pasuka, au turudi tena kwenye chaguzi zile za kushikiana mtutu wa bunduki. Maanake kama Mbeya pale, Mbeya Tulia hawezi kutoboa hata nisipofanya kampeni. Na tena Mungu atupe uzima. Mimi si mwenyekiti wa kanda na majimbo 31. Mungu atupe uzima walai. Nitakuwa nashinda Kyela, nashinda wapi? Tulia hawezi kutoboa. Atoboi Mbeya mjini. Hawezi kutoboa. Anajinyanyua tu kwamba utasikia nilishinda sijui kwa kula ngapi. Siri zinatoka. Mimi nilipata kula 140,000, Tulia alipata kula 8,400. CCM inakutengenezea unakuwa corrupted.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.